Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo tunakwenda kureview beat ya Ndombolo iliyofanywa na Alikiba akiwa ameshirikiana na Abdukiba, K2ga pamoja na Tommy Flavour. Japokuwa siwezi nikafikia sound kama aliyotengeneza wao, lakini nitajaribu kutengeneza sound ambayo inaweza kuwa karibu zaidi. Lengo likiwa ni kukuonesha ni jinsi gani unaweza kupata sound kama zile ambazo zinatengenezwa na maproducer wakubwa. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa na upload video mpya. Tukirudi kwenye beat yetu, cha kwanza nilichokifanya nilianza kwa kutafuta tempo. Kama unavyoona tempo ni 115, lakini unaweza kujaribisha 114 na 116 ili kupata tempo ambayo utakuwa comfortable zaidi kuitumia. Kingine nilichokifanya nilianza pia kutafuta vinanda ambavyo nitavitumia kwa siku ya leo. Kama unavyoona vinanda ndio hivi hapa. Kwa hiyo cha kwanza nitakachokifanya nitaanza kwa kupiga kitu kama konga hivi au tom. Nita right click hapa kisha nita click piano roll. Baada ya hapo noti yangu ya kwanza itakuja kukaa kwenye G sharp ambapo ni hapa, nyingine itakaa hapa, nyingine itakuja kukaa hapa. Baadaye noti zangu mbili nyingine zitakuja kukaa huku juu kwenye D sharp. Baadaye nitakuja kuichukua hii yote, nitakuja kuibeba mpaka kwenye E ambapo ni hapa. Baadaye nitakuja kuihamisha hii noti hapa, nitaipeleka kwenye A sharp ambapo ni hapa. Baada ya hapo nitakuja kuzichukua hizi zote, nitakuja kuzibeba, nitazisogeza mpaka kwenye F sharp ambapo ni hapa. Baada ya hapo nitaichukua hii noti, nitakuja kuihamishia hapa juu ni kwenye B, na baadaye na hii noti nitakuja kuipandishia hapa juu. Baadaye nitakuja kuziselect hizi zote, nitazibeba, nitazisogeza hatua moja mbele ambapo ni kama baa ya pili. Kwa hiyo lengo la kufanya hivi ilikuwa ni kuzifanya hizi ziwe na mzunguko wa bars kama nne. Kama unavyoona namba 4 hii hapa, baa ya tatu, baa ya pili, baa ya kwanza hii huku. Sasa tukisikiza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Sasa baada ya hapo kingine ambacho nitakuja kifanya, nitakuja kupiga kitu kama shaker hivi. Kwa hiyo nitakuja hapa, nita right click hapa, nita click piano roll kama kawaida, na shaker yangu ya kwanza itakuja hapa kwenye C. Kwa hiyo nitafuata mzunguko wa hizi, kama utaona noti tatu hapa na hapa noti nyingine, alafu hapa mwishoni noti mbili. Nitafuata mzunguko huu hapa. Lakini kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuchange velocity za hii hapa. Kwa mfano hii hapa nitakuja kuishusha chini kidogo, hii pia nitaishusha chini kidogo, alafu hii nitaiacha juu vile vile. Nitakuja kushusha tena hizi mbili, ambapo hii itakuja hapa na hii itakuja hapa. Ukisikiliza itasikika hivi. Nafikiri hadi hapo nakuwa nimepata mzunguko kidogo ambao unaridhisha. Kwa hiyo nitaselect hizi zote, baadaye nitakuja kubonyeza control B mpaka nipate urefu wa bars kama 4 hivi. Kwa hiyo mpaka hapo tunakuwa tumeshapata shaker iliyokuwa imekamilika. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kupiga kitu kama snare. Mzunguko wa snare yetu ya kwanza itakaa hapa, ya pili itakuja kukaa hapa, ya tatu itakuja kukaa hapa, na nyingine itakuja kukaa hapa, na nyingine itakuja kukaa hapa. Tukisikiliza itasikika hivi. Sasa baada ya hapo nitakachokuja kukifanya, nita right click hapa, nita click piano roll kama kawaida, nitakuja kuselect hizi hapa, baadaye nitabonyeza control B. Kwa hiyo nitakuwa nimepata mzunguko wa bazi 4 kwa snare niliyoipiga. Sasa baada ya hapo kingine nitakuja kuicopy hii hapa snare, nitakuja kuipaste hapa kwenye claps. Ukisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Sasa baada ya hapo kingine nitakuja kupiga kitu kama pluck hivi. Nitakuja ku right click hapa, nita click piano roll. Baadaye noti yangu ya kwanza itakaa hapa kwenye G sharp, nyingine hapa, nyingine hapa na nyingine hapa, na huku juu Nitafuatisha mzunguko wa huu hapa, lakini nitakuja kuzishusha mpaka kwenye noti B ambayo ndio hii hapa. Baadaye nitakuja kuzibeba hizi zote, nitakuja kuzileta mpaka kwenye F sharp ambayo ndio hii hapa. Lakini nitakachokifanya nitakuja kuichukua hii nitaileta hapa juu. Baada ya hapo nitakuja kuzichukua hizi zote tena, nitakuja kuziselect huku mbele, kuzileta huku mbele. Kwa hiyo ukisikiliza zote kwa pamoja itasikika hivi. Sasa baada ya hapo kingine nitakuja kupiga kitu kama chord, na kwenye chord hapa noti yangu ya kwanza itakuja kuwa ni G sharp ile ile ambayo itakaa hapa. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza itakaa hapa, na noti yangu ya pili itakuja hapa, na noti yangu ya tatu itakuja hapa juu. Baadaye kodi yangu ya pili itakuja hapa kwenye E ambapo ni hapa. Na kodi yangu ya sasa hivi itakuwa ni meja, maana yake tutahesabu hatua 4 kwenda juu na hatua 3 kwenda juu. Kwa hiyo nakuwa nimepata E meja. Baadaye kodi yangu ya tatu itakuwa ni kwenye F sharp ambapo ni hapa. Nitakuja kuweka noti yangu hapa na pia hii itakuwa meja. Kwa hiyo nitahesabu hatua 4 kwenda juu na hatua 3 kwenda juu. Baadaye nitakuja kupiga kodi yangu ya mwisho, nitaziselect hizi zote, nitakuja kuzileta mpaka kwenye D sharp ambapo ni hapa. Sasa nitakachokifanya, hii noti nafikiri ni ilikuwa hivi hivi ni meja hii pia. Kwa hiyo nitakachokuja kufanya kingine, nitakuja kuziselect hizi zote, nitakuja kuzileta huku mwishoni. Na ukisikiliza itasikika hivi. Pia unaweza ukafanya inversion, ukachukua hizi noti mbili za juu ukazishusha chini. Kwa hiyo nafikiri tuache hivyo hivyo. Baada ya hapo kingine nitakachokuja kufanya, nitakuja kuichukua hii kodi, nitakuja kuipaste kwenye piano ya pili hapa. Baada ya hapo nitaziselect hizi noti nilizozifanyia inversion mwanzo, nitazirudisha pale pale zilipokuwa. Baada ya hapo nitaselect noti zote, nitazifupisha urefu kama bazi mbili, baadaye nitakuja kuzisogeza hatua chache mbele. Tukisikiliza zitasikika hivi. Sasa baada ya hapo kingine nitakuja kupiga kitu kama kiki. Nitakuja ku select kick hapa, nita right click, kisha nita click hapa kwenye fill each four step. Kwa hiyo nikiklik hapa utaona kiki tayari imeshajitokeza, kila baada ya hatua ya 4 kiki imejiweka. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo kiki ilikuwa imepigwa, na ukisikiliza itasikika hivi. Sasa cha mwisho kwa siku ya leo ambacho nitakipiga, nitakuja kupiga bass. Kwa hiyo nita right click hapa kwenye bass, nitakuja ku click piano roll. Sasa kwenye bass hapa noti yangu ya kwanza itakuja kukaa kwenye G sharp kama kawaida, kwa sababu tumeshaona toka mwanzo kwamba G sharp ndio root note ambayo imetumika sana. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza itakaa hapa, lakini kama unavyoona Nitakuja kupiga kama rhythm ile ya kwenye kile kimelody cha kwanza, nitaweka noti hapa na nitaweka noti na hapa. Lakini kwa sababu tunataka iwe bass, tunatakiwa tushushe octave chache tupate sound ya bass. Kama unaona nikikliki hapa inasikika kama ina mid frequency nyingi. Kwa hiyo nita select, nitashikilia control, baadaye nitakuja kushusha tena kimshale cha kushuka chini, itajishusha octave moja chini. Kwa hiyo hiki ndicho nilichokuwa nakitaka. Sasa baada ya hapo noti yangu nyingine itakuja kwenye B na nitakuja kuzichukua hizi zote, nitakuja kuzileta mpaka kwenye noti E. Lakini kwenye noti E hapa, hii noti E hapa nitakuja kuishusha, kuisogeza mbele, lakini nitakuja kuishusha mpaka kwenye C sharp ambapo ni hapa. Baadaye nitakuja kuzichukua hizi noti zote, nitakuja kuzileta mpaka hapa mbele kwenye noti F sharp ambapo ni hapa. Sasa nitakachokifanya hapa, hii noti A nitakuja kuileta mpaka kwenye C sharp huku juu. Sasa kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuziselect hili eneo la mwisho na nitakuja kulisogeza mpaka hapa juu. Baadaye hii noti nitakuja kuileta mpaka hapa, lakini safari nitaongeza noti nyingine hapa, ziwe noti mbili ili kuleta shift nzuri kutoka hapa kuingia baa ya tatu. Lakini kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kuziselect hizi zote, nitakuja kuzisogeza tena hatua nyingine mbele. Baada ya kusogeza mbele, nitakuja kuitoa noti hii hapa mwishoni. Lakini kwenye hii sehemu nyingine ambayo nitakuja kuifanya, nitakuja kuchukua noti hii na hii nitazirefusha, na hii na hii pia nitakuja kuzirefusha, na hapa pia nitafanya kama nilivyofanya vile. Yaani ili eneo lote nataka liwe lina sound kama hivi ambavyo nimeweka. Kingine ambacho nitakuja kukifanya hapa tena kwenye bars hizi zinazofuata, nitakuja kuongeza noti nyingine hapa, nitakuja kuweka noti nyingine tena hapa juu, na huko pia nitakuja kuongeza noti nyingine hapa. Kwa hiyo ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo huo ndio mfano wa biti ya Ndombolo iliyofanywa na Alikiba akiwa ameshirikiana na wasanii wake Abdukiba, K2ga pamoja na Tommy Flavour. Basi hiyo ndio idea yetu kwa siku ya leo. I hope kuna kitu utakuwa umejifunza, lakini pia huu ni mwanzo tu. Unaweza kutumia idea hii kuiboresha na kupata kitu ambacho ni cha tofauti au kitu ambacho ni bora zaidi kulingana na idea yako. Basi hebu tusikilize kile ambacho tumekipata kwa siku ya leo. Kwa hiyo hiyo ndio idea yetu kwa siku ya leo, na mimi nimefika mwisho, lakini pia nikushukuru sana kwa kutazama video hii, na kingine nikukumbusha kama bado au ulisahau, basi bonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna upload video mpya. Cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo, ukiklik itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Aroncademy. Thanks for watching. See you.